Mikono yangu inakushika, moyo wako unavuma, tunazungumza kwa macho, sauti zimezima, maisha yana giza, lakini mwanga ni sisi. Ndoto zetu zikipasuka, tunazijenga tena hivi.
Blaza, karibu. Karibu.
Mpira umeanza, wekeni mpira tuangalie.
Hata hivyo nilikuwa nahitaji nanili hapa niweke mpira, ila shemeji alikuwa anaangalia katamthilia kake. Seti shemeji.
Kuna tamthilia nilikuwa namalizia. Kwa hata hivyo utakuwa ushaanza. Tunaweza tukaendelea.
Usijali mke wangu, hata hivyo sijachelewa sana. Muda wenyewe ndio huu.
Ila blaza, hii leo game blaza, leo hamtoki. Leo hamtoki. Na mlivyounga safari hii. Hamtoki. Nakwambia tena.
Weka mpira tuangalie.
Moyo wako unavuma, tunazungumza kwa macho, sauti zimezima, maisha yana giza, lakini mwanga ni sisi. Ndoto zetu zikipasuka, tunazijenga tena hivi.
Sago, kuna kitu natamani tuongee kama mtu na kaka yake.
Vipi kwema? Oh, nitisha.
Unajua kama nilivyokuambia, nampenda sana mke wangu. Natamani mke wangu aishi kwenye maisha ambayo hajutii kuwa na mimi. Natamani nimtengenezee mazingira kwamba asione kama anateseka kuwa na mimi. Yaani nifanyie vitu vizuri, aenjoy kuwa na mimi. Si kama unanielewa.
Blaza, nafikiri hili swala ushaniambia toka siku ya kwanza nafika hapa. Sasa nadhani ungenyoka kwenye point.
Point ni kesho ni birthday ya mke wangu. Natamani nifanyie kitu kizuri ambacho hata sahau kwenye maisha yake. Kitu tofauti.
Birthday? Kwani kesho tarehe ngapi?
Kesho tarehe 1 mwezi wa 10.
Sasa hii si birthday ya Vanessa hii. Yeah. Kesho ni birthday ya Vanessa.
Unasemaje? Vanessa ni nani?
Oh. Sorry bro, yani kuna vitu kidogo naona vimeinterrupt kichwani. Hiyo tarehe ni zani imefanana na mpenzi wangu Vanessa. Lakini kumbe kuna tofauti kidogo hapo kati hapo. Sorry kwa hilo.
Kazi wako Msago unamwaza sana huyo mwanamke. Mimi na wewe tumekaa hapa tunaongea mambo ya mke wangu. Unamwaza Vanessa? Uko serious kweli? Unazingua bana.
Bro, tusameheane tu. Ujana shida. Yaani umri kama huu tuna vitu vingi sana kichwani. Na hayo mawazo hatuwezi kuyakwepa. Kwa hiyo tuvumiliane tu mpaka tutakapofika umri kama wa kwenu, na sisi na tunaanza kujiita kwamba nasi tumekula chumvi nyingi.
Sawa. Mimi nilikuwa na plani moja. Nilikuwa nataka niwatoe Dina kama familia. Au unasemaje?
Yeah. Wazo zuri. Wazo zuri sana. Manake mimi mwenyewe toka nimerudi, yani nilikuwa natamani hata siku moja kwamba nikae na familia tu have fun. Nilimiss kitu kama hicho.
Kwa kesho hata mimi itakuwa ni siku yangu ya furaha.
Asante kwa kuniunga mkono. Maana niliwaza zawadi ya keki, yani nikaona keki kama zimezoeleka sana. Nifanye kitu cha tofauti. Ndio nikawaza hilo wazo la dina.
Yeah. Yeah, hivyo vitu na wenyewe kuna time vimepitwa na wakati. Bidi tuishi usasa usasa.
Basi sawa. Mimi langu ilikuwa ni hilo. Acha mimi nikalale, afu kesho tutajua tunafanyaje.
Okay, mimi hapa kuna kipindi na kingoja ngoja hapo. Nikiangalia nadhani na mimi ndo nitapata nafasi ya kwenda kulala. Ila saizi nipo sana.
Basi poa.
Poa bro. Hii ni tarehe ya kuzaliwa Vanessa. Inawezekanaje mtu fanane sura, tarehe ya kuzaliwa mpaka mwezi? Hapa lazima kuna kitu kinaendelea. Wacha nifanye upelelezi wangu na nitajua tu kilichojificha. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hongera kwa kuongeza mwaka mwingine shemu wangu. Kwa kumbe haikuwa tu kwenye sura. Tarehe ya kuzaliwa, mwezi, vyote mnafanana.
Unamaanisha nini shemeji?
Mimi niko tayari, nafikiri tunaweza kwenda kazini.
Hamna shida, mmoja nipo tayari.
Princess, uwe na siku njema. Nakupenda, take care.
Wewe, nimesema hakuna kwenda popote.
Hivi kweli mimi nikose kwenda kula kisinia kwenye birthday ya rafiki yangu? Ha, huu ni mwaliko. Siwezi kukubali, tunaenda wote.
Hakuna kwenda kwenye birthday ya Maila. Kwani tukienda huko utaharibu kila kitu. Kumbuka Msago pia yupo. Vipi akituona?
Wewe ndio utabaki. Lakini mimi nitaenda kama mwaliko wa Msago. Na nikifika pale, najifanya simjui Maila. Kwani kuna shida?
Hiyo haiwezekani. Na kama wewe unielewi, nitakufungia huko ndani ili mradi usitoke kwenda huko unakotaka kwenda.
Lakini unanionea sana Stani. Wewe mwenyewe unajua kwa mimi napenda kula. Wewe kuweza kukataa mwaliko wa shemeji tajiri.
Ah, kumbe shida ni kula tu. Sasa tufanye hivi. Jiandae na kupeleka mimi mwenyewe kwenda kula kisinia Shanta Food. Unaionaje?
Hayo ndo maneno sasa. Ngoja nijiandae, tuwai, nile mpaka nivimbiwe.
Basi ina shida. Ngoja nijiandae. Twende. Au vipi?
Mke wangu, mbona hujajiandaa mpaka sasa hivi? Na muda wenyewe ndio huu.
Mume wangu, leo siwezi kutoka. Tumbo linaniuma sana. Nyie mnaweza mkaenda tu.
Mke wangu, siwezi kutoka bila wewe. Na wewe ndio mlengo hasa wa siku yetu ya leo.
Siwezi hata kunyanyuka. Tumbo linaniuma sana. Na alisha pia.
Pole sana mke wangu.
Lakini si ungesema nikakuchukua dawa hapo pharmacy.
Dawa zilikuwepo, nimetumia, sema nguvu tu sina, ila nitakaa sawa.
Pole sana. Usijali. Afya yako ni muhimu kuliko kitu kingine chochote kwenye maisha yangu. Wacha leo tuahirishe, tutafanya siku nyingine.
Hamna shida, acha mimi nipumzike.
Sawa? Wewe pumzika, mimi nitamwambia Msago hii habari, lakini pia nitamwambia shemeji Alex maana nitamani tuwe naye siku ya leo. Happy birthday.
Asante.
Wapumzika. Nikuandalia nini? Hapo.
Bora hata amenielewa. Nisingeweza vumilia kwenda dina na Msago akiwepo.
Yangu inakushika, moyo wako unavuma, tunazungumza kwa macho, sauti zimezima, maisha yana giza, lakini mwanga ni sisi. Ndoto zetu zikipasuka, tunazijenga tena hivi. Oh, mapenzi haya si rahisi kama jana, lakini nakuchagua kila siku bila hiana, kwenye dhoruba na upepo.